Mnaotufuatilia na sisi tulioko eneo la mkutano, tuelekee katika ibada kuu siku ya leo jioni hii, na tuandae mioyo yetu kupokea neno zuri kabisa kutoka kwa Mchungaji Mary Manumbu. Praise team, karibuni kwa ajili ya kutuongoza.
Turn your eyes upon Jesus, your holiness wonderful place, and the things of earth will prostrate, dim in the light of His glory and grace. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe wote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na dunia, Mungu wetu mkombozi Yesu Kristo, uliyeacha mbingu ukaja kwetu wanadamu tulipoasi. Mungu wetu uliyekufa katika msalaba wa Kalvari na kuleta ukombozi. Mungu wetu, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wa ahadi unayetuhudumia kwa karibu. Wana na binti zako tuko chini ya miguu yako Mungu wetu. Tunakuja tukiutafuta uso wako. Tafadhali tena siku nyingine ya leo Mungu wetu, tunakusihi ukatuhudumie na kutupatia kibali cha kukubalika machoni pako. Asante Bwana kwa sababu utatuhudumia sote, watu wazima kwa vijana na hata watoto wetu, kwa maana tumeomba kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kuu inatoka katika Isaya 6 mstari wa 8, nayo inasema tu, ndipo niliposema mimi hapa nitume mimi.
Kuu tutasikia pia wimbo mwingine na kisha tutaendelea. Karibuni.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna?
Alikuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima. Kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, utajibu mara moja, ndipo Bwana nitume. Tumesikia wito wa Bwana, anasema na twende tuifanye kazi, mavuno karibu, sisi wavunaji, na twende tukijihusisha. Tumesikia wito wa Bwana, anasema na twende tuifanye kazi, mavuno karibu, sisi wavunaji, na twende tukijihusisha. Nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyeniita, ili watu wajue yeye. Nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyeniita, ili watu wajue yeye. Nitakwenda kujihusisha. Taji tutavikwa naye Mwokozi baada ya kushinda vita vya shetani. Tutafutwa chozi naye Mwokozi, ni furaha kwake milele. Taji tutavikwa naye Mwokozi baada ya kushinda vita vya shetani. Tutafutwa chozi naye Mwokozi, ni furaha kwake milele. Nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyenikwenda kujihusisha. Nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyeniita, ili watu wajue yeye. Nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kujihusisha.
Tuombe. Tuombe. Baba yetu, umeweza kuwa nasi Baba, tunakuomba uweze saa haya uweze kumbariki mhubiri wetu mkuu anapoenda kuhubiri. Nena naye anapoenda kuhubiri, tuweze kubarikiwa wote, hata wanaotazama Ukweli TV. Mungu nakuomba pia uweze kuwabariki, Waweze kubarikiwa kupitia mtumishi wako mhubiri mkuu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanakambi. Niwakaribishe wote katika saa nzuri ya ibada ya matoleo. Ibada yoyote ile haiwezi kukamilika bila matoleo. Wakati unapojiandaa na sadaka yako na wakati mashemasi wameandaa masanduku kwa ajili ya matoleo yetu, nawaalika tufungue Bible zetu katika kitabu cha Mithali 3. Tutakwenda kusoma fungu la 9 na la 10. Mithali sura ile ya 3 fungu la 9 na la 10, nasoma katika jina la Bwana. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Neno la Mungu hapa linatuelekeza kama tunahitaji kupata baraka za Bwana katika maisha yetu yote, lazima Bwana awe ndiye wa kwanza katika vitu vyetu vyote. Na ndiyo sababu tunapokuja kwa ibada tunakuja pia na sadaka kwa ajili ya matoleo yetu ambayo tumekuja nayo mbele za Bwana. Tuombe. Baba na Mwokozi wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya baraka ambazo umetupatia katika maisha haya. Umetupatia uhai, umetupatia mali, umetupatia muda wa kuweza kuja mbele zako kuweza kukushukuru. Wakati wana wako wanakuja kutoa sadaka za mioyo yao kwako, wamekuja pia na sadaka za shukurani kwa namna ulivyowabariki. Bariki kila mkono utakaonyoshwa kwa kukutolea jioni hii ya leo. Bariki hata wale ambao hawataweza kukutolea kwa leo wakaweze kukutolea pale utakapotupatia nafasi nyingine. Tunashukuru kwa vile utakuwa pamoja nasi na umesikia maombi yetu, kwani tunaomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen. Karibuni kwa sadaka zetu, tumwabudu Mungu wetu.
Wakiwa na pingu ndani ya gereza, Paulo na Sila hawakuogopa. Walisema ni muda wa kuimba sifa, na kwenye shida tutamwamini. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, ndipo anapotaka uimbe. Anapenda usikie nyimbo za sifa, tukiwa na amani moyoni, na tukiwa na shida tutaubariki moyo wake. Mungu Wenye hekima wakiana potaka uimbe, ndipo anapotaka uimbe, ndipo anapotaka uimbe.
Haleluya. Ni Mwalimu Elia Machage na
Ya moyo kujuta,
Kusononeka
kwa bahati nzuri nilikutana
na mfalme mwenye huruma
yeye aliyenitafuta, akaniita nika
kwa gharama kubwa itika. Mvua zijaponyesha, jua likiwaka, na pepo zijapovuma, ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama. Mvua zijaponyesha, ninatembea chini ya mbawa kivuli.
Katika dunia niliyaona mengi sana yaliyonichefua, nikaiona dunia ni mbaya,
Imelaaniwa
marafiki waliojaa hila,
wasiojali msalaba,
kweli lolote wanafanya, Mungu wao hao,
hata kama kuwa ni pesa,
kweli lolote wanafanya, Mungu wao hao.
hata kama kuwa ni pesa. Mvua zijaponyesha, jua likiwaka, na pepo zijapovuma, mimi mwenzenu ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama. Mvua zijaponyesha, jua likiwaka, na pepo zijapovuma, mimi mwenzenu ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama. Wimbi, wimbi, wimbi la damu ya Yesu lanipa uhuru, kwake napata nguvu na wokovu. Wimbi la damu ya Yesu lanipa uhuru, kwake napata nguvu na wokovu. Mimi mwenzenu ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama. Ninatembea chini ya mbawa Mimi niko salama. Mvua zijaponyesha, jua likiwaka na pepo zijapovuma, mimi mwenzenu ninatembea chini ya mbawa salama. Mvua zijaponyesha, jua likiwaka na pepo zijapovuma, ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama. Ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama. Mvua zijaponyesha, jua likiwaka na pepo zijapovuma, ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama. Ninatembea chini ya mbawa kivulini mwa Bwana, siku zote mimi niko salama.
Upendo ni furaha,
Ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Bwana Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Bwana Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Dada Victoria,
Yes.
nikikumbuka vizuri, huwa una desturi ya kutusomea masomo yetu, ukanisimulia kisa fulani
Nimesimulia visa vingi sana, labda unikumbushe.
kilikuwa kinamuhusu baba mmoja ambaye alikuwa amefungwa gerezani miaka 10.
Nishakumbuka. Kusingiziwa tu, wala sio kwamba alikuwa amefanya kosa lolote wala amemkosea yoyote. Ukija kwa akili za kibinadamu haileti maana yoyote mtu kukaa gerezani kwa miaka 10, lakini alivumilia kule gerezani na mwishowe Mungu akaja kumheshimisha.
Amina.
Inaweza ikawa wewe shida yako labda ni masomo au ambayo unayapitia, au ni zile hisia ambazo unakumbana nazo kila siku katika maisha yako, au ni yale mambo ambayo watu wanayafanya na pengine yanakuumiza sana.
Kabisa.
Inaweza ikawa labda ni yale magumu ambayo unakumbana nayo katika kazi, unayokumbana nayo kwenye hilo gereza. Vumilia.
Ukiwa kwenye gereza lako, vumilia ukiwa na upendo wa Baba. Barikiweni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe jioni ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Mapendo. Ninawapa heshima yangu wote, wakubwa kwa wadogo, walioko nyumbani na wanaofuatilia. Jina la Bwana ni tukufu daima siku zote. Kwa walio hai wanaomuita Mungu, Mungu huitika na kujibu. Mungu wetu si Mungu wa waliokufa. Mungu wetu hana muda, hana saa, hana majira, hana miaka wala miezi. Yupo ulipo, upo alipo. Amina. Hata ukiwa kule katika giza nene sana, katika hali ya kukata tamaa, katika hali ambayo haina matumaini, kule katika nchi ya ugenini, katika kisima, katika birika, huko nako Mungu yupo. Mchana tumekuwa na kisa kizuri, tungali tunasafiri tukijikumbusha mambo mbalimbali yanayomhusu huyu brother Yusuf. Anatukumbusha, anatueleza safari yake namna ilivyokuwa, hata kawekwa katika Biblia ili mimi na wewe tuweze kujifunza kupitia yeye. Na mchana tukaona namna ambavyo yule mama mpuuzi, mama aliyekuwa na akili zisizo na akili za kutosha, anapomtazama mtoto wake, anapokuwa tofauti na tajiri ama na mume wake ama na mfalme, na yeye akiwa ni malkia, anamtazama huyu mtumishi pale nyumbani kama mwanaume anayeweza kulala naye. Na baada ya Yusufu kukimbia, kama tulivyoona, Yusufu amekimbia, ameondoka, ametoka katika upeo wa macho ya huyu mama. Na sasa Yusufu akiwa amekwisha kutoka katika eneo lile, mama anabaki na nguo ya Yusufu kama ushahidi, na hatimaye Yusufu anakwenda kushtakiwa kwa mfalme. Akiwa amekwenda kujificha, akiwa anatafakari. Na mchana tulijaribu kuona ni kama Yusufu alisema, Mungu, kwa nini tena hili? Na hili ni kumbusha, na wewe unakumbuka, iko siku ulimuomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani akakutendea, hujakaa sawa, likaja jambo jingine na ukajiuliza, Mungu, kwa nini mimi? Haukuwa wewe wa kwanza. Yusufu alianza kujiuliza hili swali. Na jioni ya leo tunapoendelea na somo letu, jioni hii natamani twende mimi na wewe katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39 mstari wa 20 mpaka 23. Tunakwenda tunatazama sasa. Baada ya kupokelewa, ndipo ninaona mzee ni kama anapata swali, ni kama mzee anajiuliza, ni kama anauliza swali, yuko wapi Yusufu? Anawaangalia watoto wake, anawaangalia wafanyakazi wake, anawaangalia vijana wake, kuna mmoja anakosekana, na ndipo anajiuliza, yuko wapi Yusufu? Mama yuko wapi? Najaribu kuhisi inawezekana hata mama hakuwepo, kwa sababu mama alikuwa anajiandaa kutafuta machozi ya kutosha ili aweze kulia vizuri mbele ya mzee, mbele ya baba, kuonyesha uchungu na maumivu alionayo kwa tendo alilotendewa na Yusufu, ambalo tuliliona mchana ni la uongo, si kweli. Ndipo mzee anakwenda ndani, anamkuta mama amelala chini, hata kitandani hapatoshi kwa sababu ya uchungu. Anaanza kulia, anamueleza baba, baba, kijana wako huyu, sasa hivi anamuita ni wa baba wa Kiebrania, umemleta ili aje kunidhalilisha. Sasa tunasikiliza na kuona baba amesikiliza, Amepokea habari, amepokea ripoti, amepokea mashtaka, amepokea malalamiko, na kuna ushahidi wa nguo ya Yusufu. Mzee hakuwa na swali la kujadili. Alichokifanya ni hiki hapa. Fungua Biblia yako. Fungu la 20. Bwana wake akamtwaa Yusufu. Bwana wake akamtwaa Yusufu kwa ghadhabu nyingi na hasira nyingi. Yaani upendeleo wote niliokupa wewe mtumwa, usiyekuwa na shukrani, usiye na akili, nimekupa heshima ya juu, nimekuweka katika nyumba yangu, nimekumilikisha vitu vyangu vitawale, nimekufanya kuwa mwamuzi wa watu wa nyumbani mwangu. Unanivunjia heshima kiasi cha kutaka kulala na mke wangu. Ninajaribu kuangalia mzee anapomchukua Yusufu kwa hasira, anapoamrisha askari wamkamate huyu kijana mpuuzi kabisa, anamchukua Yusufu na anakwenda, fungu linasema akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Fumba macho yako kidogo, alafu tunaomba. Baba Mtakatifu, jioni nyingine hii ambayo umetupatia kama zawadi, tuko hapa katika magereza tofauti. Kupitia kielelezo cha Yusufu, tufundishe namna ya kuishi gerezani tukiutambua upendo wako kama Baba. Kwa jina lako Yesu, amina. Yusufu akaswekwa gerezani. Na ujue unapokwenda gerezani hakuna tafadhali karibu, hakuna karibu gerezani. Karibu ya gerezani ni teke, makofi, chuchumaa, vua viatu, luka kichula na mengine na mengine na mengine. Yusufu anashangaa, hamuelewi Mungu. Sasa najaribu kuangalia Yusufu angekuwa ni kijana wa leo, analia machozi mengi sana. Anatamani apewe nafasi ajieleze ilivyokuwa. Lakini Yusufu hakuhitaji hata nafasi ya kujieleza. Alimuheshimu sana huyu mama kiasi kwamba midomo yake isingeweza kueleza, midomo yake isingeweza kusema kitendo ambacho alitaka akifanye na yeye akakataa. Alimuheshimu sana kiasi kwamba hakuna nafasi aliyohitaji ya kujieleza. Kaswekwa gerezani. Na alipokwenda kule gerezani, vitabu na Biblia haituelezi ya kwamba kwa sababu ya heshima aliyokuwa amepewa, labda alitengwa akapewa gereza ambalo ni VIP. Akawekwa chumba ambacho ni VIP kule gerezani. Nilishangaa mwaka fulani rafiki yetu marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alitoa msamaha kwa wafungwa. Mfungwa mmoja, yani alitoka gerezani, alipofika pale akafanya makosa, akakamatwa, akarudishwa. Alafu alipoulizwa akasema, siwezi kuishi kwenye jamii, yani nimeona bora tu nifanye makosa nirudi huku. Kuna sababu nyingi za kumfanya mtu atamani kukaa gerezani, lakini ni wachache. Na Yusufu anawekwa katika gereza la watu waliokosa katika nyumba ya mfalme, waliokosa makosa mbalimbali wakawekwa huko gerezani. Na Yusufu anakwenda kukaa na watu waliokosa wakati yeye hana kosa lolote. Umeitwa mbele na mwalimu, amewakuta mnapiga kelele, lakini sio darasa zima.
Na wewe unajua waliokuwa wanapiga kelele, na unajua hata walichokuwa wanasema. Si ajabu hata walikuwa wamemchora Mwalimu Kazagata ubaoni na nywele zake akiwa anapiga gitaa. Ni kichekesho tu, mkacheka, ikaonekana ni kelele. Mwalimu wa nidhamu akaja akawaita na akasema mnapiga kelele, akasema mnafanya nini? Bakola wote. Lakini kwa sababu mnamlinda mwana mshikaji, najua tena najitolea kuchapwa wote kwa ajili tu isieleweke ni nani amechora ile picha. Lakini Yusufu yeye haikuwa kwamba kulikuwa na kosa lolote. Kosa ni la mlalamikaji, anakwenda gerezani mtu mwingine. Na kule gerezani kuna mateso mbalimbali ambayo Yusufu alikutana nayo. Na wakati anayapitia kwa machozi mengi sana, Yusufu akawa anashangaa. Ukisoma katika Zaburi sura ya 105 mstari wa 18 na wa 19, inaelezea vitu ambavyo Yusufu alifanyiwa. Zaburi inasema walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Kumbuka ni amri ya nani? Akapigwa pingu za chuma, minyororo ya chuma miguuni, miguu yake ikaumizwa sana. Yusufu anatembea ana pingu miguuni na mikononi na mnyororo huko huku na huku. Ina maana anaenda mkono na mguu na maumivu makali, damu zinatoka, na amekaa chini kwa muda mrefu, miguu yake imevimba sasa, lakini hana kosa lolote. Anatazama miguu ambayo kwa muda mchache alionjeshwa starehe ya kwenye kasri. Kwa muda mchache alikuwa anavaa viatu vizuri na soksi. Kwa muda mchache sana Yusufu alipitia uwezo mzuri, kichwa kilichotulia kiakili. Sasa yuko kwenye minyororo na pingu bila kosa. Kiendelea katika hiyo Zaburi fungu la 19, hata wakati wa kuadia neno la Bwana, neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Alijaribiwa Yusufu akidai ahadi za Bwana. Yusufu alihisi maumivu, akajiuliza ziko wapi ahadi za Mungu? Uaminifu katika gereza, upendo wa Baba unaoweza kuonekana katika gereza ambalo upo, na Mungu anachotaka kuona ama anachotaka kusikia ama anachotaka kushuhudia ni wewe ukiwa mwaminifu katika gereza ambalo hebu sikia. Jioni ya leo ninayo furaha sana. Moyo wangu tangu asubuhi umekuwa ukitafakari namna ya wasilisho hili. Sikiliza fungu lile la 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Sema amina. Bwana, kuna wakati utakapoanza kudai, utakapoanza kushangaa, utakapoanza kumtafuta, utakapoanza kuona ni kama vile amekuweka maalum kwa ajili ya tamasha. Bwana anamfanyia Yusufu jambo akiwa gerezani. Upendo wa Baba katika uvumilivu ndani ya gereza. Akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Aise, wakati Mungu anakupitisha katika madaraja tofauti, madaraja tofauti tofauti ya viwango vyako vya juu, kila daraja utakalopita Bwana atakufanya pingu ziko miguuni. Na Yusufu sasa akiwa katika hali ya kuhuzunika kwingi, hata amezikumbuka ahadi, amekumbuka maombi ambayo baba yake Yakobo alikuwa akiyaomba, inatoka kwa Mungu mwenyewe, anamkumbuka Yusufu. Hakuna gereza unaloweza kukaa Mungu asikukumbuke ikiwa utakuwa mwaminifu.
Haleluya.
Hata katika ugonjwa, wako watu ambao wamevushwa katika magonjwa makubwa na magumu. Si wote wenye uwezo wa kutoa shuhuda. Wako watu ambao wamepita katika mateso, mateso ya malezi. Pastor Shayo amejitahidi kutupatia kisa chake ambacho ni hai kabisa. Lakini Bwana iko wakati anaweza akakufungua katika wakati ambao hukutarajia. Akikufungua kutoka daraja moja, weka kichwani mwako kwamba kuna daraja la pili. Usisahau ikiwa unataka kuvaa vazi la Bwana. Utayaona haya mambo vizuri sana siku ya Sabato. Kwa napitia kitabu cha wazee na manabii, Injilisti anasema anaweza akavipata. Kipo sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Yawezekana na imani kwa watoto wa Kiadventista na ambao sio Waadventista, wainjilisti wetu wanajitahidi kufika nyumba hadi nyumba wakipeleka ujumbe wa Mungu. Ukirudi nyumbani soma hiki kitabu vizuri, kitakutia nguvu sana. Peji ile ya 222 anasema alikuwa na amani huyu Yusufu, alikuwa na amani inayotokana na ufahamu wa kutokuwa na hatia. Yaani pamoja na kwamba amefungwa minyororo, pamoja na kwamba anateseka, pamoja na kwamba anahuzunika, ameuzwa na ndugu zake, amekwenda katika nchi ya ugeni, amepandishwa cheo tena na tena anasingiziwa na mama mwenye nyumba, anapelekwa tena gerezani. Yusufu akijiangalia anatiwa moyo na tendo moja ya kwamba hana hatia yoyote. Yes. Anatiwa moyo na jambo moja ya kwamba hana hatia yoyote mbele ya mfalme na mbele ya Mungu na kwa mke wa mfalme.
Haleluya.
Amen. Yusufu akiwa pale gerezani na alimwachia Mungu kesi yake. Acha kutangatanga na kesi yako, acha kutangatanga na tatizo lako, acha kulalamika na kesi yako, acha kulalamika kwa watu unaeleza mambo yako. Labda kama haumjui Mungu. Ikiwa unapita katika gereza lolote kule nyumbani, wale tunaofuatilia, Yusufu alipeleka kesi yake kwa Mungu. Peleka hitaji lako kwa Mungu jioni ya leo. Tatizo lolote unalopitia, ninampenda Mungu, nampenda Yesu sana. Hata kama ni dhambi, anasema dhambi zenu zikiwa nyekundu sana kama bendera, nitazifanya zitakuwa safi kama nini? Na hata kama mtasingiziwa na mkapelekwa mabarazani, mimi nikiwa pamoja na wewe, tutakuwa wote gerezani.
Amina.
Usihangaike na kesi yoyote. Iwe ni dhambi, ukiungama unairudia, ukiungama unairudia, ukitubu unairudia. Usisumbuke kijana wangu mpendwa, usisumbuke mtumishi mwenzangu, usihangaike mfanyakazi mwenzangu. Yuko Mungu, yuko Mungu ambaye yeye peke yake anaweza kuchukua dhambi yako. Yuko Mungu mbinguni. Acha kuugua. Hata mtu mmoja alijinyonga kwa sababu ya dhambi. Hakuna sababu ya kujinyonga. Nenda kwa Yesu, nenda kwa Mungu, nenda kamueleze, nenda kalie kwake. Yusufu akiwa gerezani alimpa Yesu kesi yake. Kamwambia, wewe ndiye hakimu wa kweli, wewe ndiye usomaye mioyo ya watu, wewe ndiye unayejua, wewe ndiye unayeweza. Akampa Yesu, akampa Mungu Baba kesi yake. Hakufikiri sana juu ya makosa yake binafsi. Sikiliza, nilikuwa naongea hata na mama zangu wajane. Yusufu hakufikiri sana juu ya makosa yake, lakini alisahau masikitiko yake kwa kujaribu kupunguza masikitiko ya watu wengine.
Haleluya.
Yaani Akiwa gerezani Yusufu, akiwa katika matatizo yake, akiwa katika shtaka lake, hakukaa na kusikitikia hilo. Alishughulika na matatizo ya watu wengine kule kule gerezani. Tatizo letu sisi, ukiumwa malaria, hujamaliza dozi ya malaria, daktari akakwambia pia unaonekana una typhoid, unaongezwa dozi ya typhoid, hujamaliza ya malaria, unaambiwa pia una UTI, hujamaliza dozi ya malaria, hujamaliza ya typhoid, unapewa na ya UTI. Hujamaliza hiyo, ukienda unaambiwa pressure yako iko juu, inabidi ulazwe tukushushe pressure. Unaenda tayari kwenye kimkeka kichafu chenye vumbi, unaanza kulia, Mungu wangu, ninakufa mimi, ninakufa mimi. Kuna siri kubwa sana unapopitia changamoto ukampa mtu mwingine kicheko.
Haleluya.
Kuna siri kubwa sana na wengi hatujaijua. Wengi kazi yetu ni lawama. Mungu tazama. Mama mmoja aliomba akasema, Mungu, hivi niliwahi kuomba unipe mtoto? Sikuwahi kuomba mtoto mimi. Inakuwaje watoto ulionipa? Mtoto wa kwanza ni kiziwi, mtoto wa pili kichwa kikubwa, mtoto wa tatu mdomo wazi, mtoto mama yule nilipokuwa namsikiliza nikaungana naye, nami nikalia nikasema, lakini Mungu wewe unaweza kufariji moyo wa huyu mama. Mnawajua wale watoto wenye vichwa vikubwa eh? Unajua kuna wakati nendeni mkatembelee, hata nyie vijana wangu mkienda likizo, ngoja niwape siri ya mafanikio vijana wangu. Ninyi wanafunzi, usikubali kwenda likizo ukakaa nyumbani kuangalia tamthilia, ukakaa nyumbani ukicheza, unakula mikate na mandazi na maziwa, unalala. Omba ruhusa kwa mzazi akupeleke hospitali ukasalimie wagonjwa. Italipa sana mbele yako. Na Yusufu alijua hii siri kwamba kifungo changu hakiwezi kufunguliwa bila kumpa mtu mwingine kicheko. Kwenye hiki kitabu anasema badala ya kukaa analia na laani, badala ya kukaa analia na hesabu matatizo yake, mchumba wa kwanza alikuja nikazani atanioa, matokeo yake nilivyomtambulisha kwa rafiki yangu akageukia huko, kafunga naye ndoa. Mchumba wa pili nilimpenda sana huyo binti, nilivyokwenda kwao nikajitambulisha, nilivyorudi kumalizia masomo nasikia ameolewa pasta. Mimi sijui na gundu gani. Gundu ni kitu gani? Hata mimi sijui. Sasa hivi ningekuwa nimeshamaliza form 4 nilioanza nao shule pasta, sasa hivi wanajiandaa kuingia chuo mwezi wa 10. Mimi kazi yangu ni kufeli, ninahama shule, na feli, ninahama shule. Binti mmoja amelia anasema kwamba pasta, mimi hapa kila darasa nalisoma miaka 2, sijajua nina laana ya mama ama laana ya baba, hata mimi sijui. Nachojua tu Mungu anataka kupandishe viwango vya juu, ndio staili yake hiyo. Wewe soma tu kwa bidii, hata kama olevo utasoma miaka 7, ili mradi umejichunguza kama Yusufu, una hakika na maisha yako, iko siku utajikuta huko chuo kikuu.
Haleluya.
Acha kusema sijui ni laana ya wazazi, mpaka unaanza kusema tumeshaenda kufagilia makaburi kwa mama, tumeenda kufagilia makaburi kwa baba. Nani alikuambia kuna division A kwenye kaburi la babako? Kama ni hivyo kila mtu angetafuta kaburi sasa. Na wale ambao wana makaburi je, ambao hawajafiwa na wazazi, akafagilia la nani? La baba wa taifa. Na wakati huo unahangaika. Yusufu yeye anakuambia kwamba alitulia katika miguu ya wale ambao wanapitia changamoto kama yeye, na akaenda kuwapelekea faraja. Sikiliza, kitabu ninacho hapa na mwinjilisti anasema anaweza akavipata. Sikiliza, Mungu alikuwa anamwandaa katika shule ya mateso. Alo,
Yes.
Nimesoma hata nikashangaa.
Yaani kuna wakati rafiki unaandaliwa kuwa mtu mkubwa katika taifa la Tanzania, lakini kwa mpaka jasho linaisha. Yaani ili ufikie viwango vya juu zaidi, Mungu anapotaka uinuliwe juu juu zaidi, hata kupitisha kama unavyoinua tiara yako juu. Mnafahamu tiara? Hautapepea tu hivi kirahisi. Hata tiara kuna mtu alikaa akapima. Pastor Shayo angekuwepo ndo anajua mahesabu, angetueleza namna ya kuitengeneza, kukata zile karatasi ili inuke ipae juu. We unarusha, lakini kuna mwenzako alifikiria. Kuna vipimo pale vya kimahesabu, mimi sijui hesabu. Anko anaweza akatusaidia, mwalimu wetu wa physics. Na mje mumuulize tiara inarukaje, kwa nini inainuka? Inasababishwa na uzi, inasababishwa na vile vimikia viwili ama zile pembe zake, kwa nini tiara inainuka? Lakini Mungu ili akufanye uwe mtu wa juu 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 zaidi, lazima kuna madaraja ya kupanda. Hapo ndipo upendo wa Baba unapoanza. Mungu akampitisha katika shule ya nini? Ya mateso kwa ajili ya manufaa makubwa zaidi, na hakukataa yale mafunzo yaliyokuwa ya lazima. Oho, nadhani mnaanza kunielewa na kuelekea. Yusufu hakukataa yale mafunzo ambayo yalikuwa ni ya lazima. Nakamatwa na kaka zake, anavuliwa vazi lake, alipewa zawadi na baba, anatupwa katika tenki, anatolewa katika tenki, anauzwa na mteja wa kwanza. Mteja wa kwanza naye anamnunua, anaenda anamuuzia bwana wake, anakaa pale, mara anafanya yaliyo mema, anapandishwa daraja la kwanza, anaona sasa amefika, anatulia. Mama mwenye nyumba tena anakuja, Mungu anataka kumuinua katika daraja jingine. Mungu anamuonyesha Yusufu, Yusufu, sio wakati wa kula mikate na blue band, sio wakati wa kula peanut butter, sio wakati wa kula sausage kwenye nyumba ya mfalme. Yusufu, ni wakati wako wa kwenda gerezani kufanya uinjilisti. Hapa muda wako umeisha, unapanda daraja jingine, unakwenda gerezani. Mke wa Potifa anapeleka ushahidi. Yusufu anakwenda gerezani, daraja baada ya daraja. Hivi karibuni nilisikia msiba mmoja ukanihuzunisha sana. Familia nzima amebaki binti mmoja tu, tena aliyekuwa masomoni sekondari. Nakuja nakuta familia nzima wamezika wote. Yaani daraja, Mungu anapotaka kumdhihirishia shetani, wewe sio wa viwango vya A, wewe sio wa viwango vya D wala F wala C. Kuna daraja unatakiwa kulivuka. Huwezi kwenda kwenye daraja la A ikiwa utamsumbua academic kutembea na fimbo nyingi. Yaani anatembea amebeba fimbo nyingi kwa sababu tu ya binti wa fulani hapa shuleni, kwa sababu ya kijana wa fulani amelipa hela, hataki kusoma. Alafu kuna umeme unawaka. Sikiliza, kuna kijana ambaye alionekana kuwa ni mwanafunzi bora Tanzania, ambaye alikuwa anatokea katika shule ya kata. Alipokuwa akihojiwa, anasema hakuwa anapata uwezo wa kusoma usiku, alikuwa anasoma kwa kutumia kibatari. Unajua kuna wengine hapa hata kibatari hamkijui. Umeme ukikata ina switch nini? Sola. Na mchina akaona isiwe tabu, kakosa sola nyumbani, ametuuzia mpaka sola ya shilingi 2000 ipo. Huyu kijana anasema palikuwa na kadirisha kadogo nyumbani, mbalamwezi ikiwaka. Msimu wa mbalamwezi alikuwa anatumia vizuri sana kusoma. Mchana ndio muda wake ulikuwa wa kusoma, kufa na kupona.
Anasomaje mchana shule ya kata? Akirudi nyumbani baskeli iko hapo, chukua baskeli kalete maji. Akirudi nyumbani baskeli iko hapo, chukua baskeli nenda kasage. Na unapoambiwa kalete maji, sio atoke hapa aende pale tunapokula chakula library. Anakwenda anaendesha baskeli mpaka suruali inaisha makalioni. Ndipo analeta madumu mawili ya maji ya kupikia kesho. Kama analeta madumu mawili ya maji ya kupikia, ina maana ya kuoga yapo. Lakini ninyi hapa Kitungwa mna baraka za ajabu sana. Kubwa kubwa zote ziko Kitungwa. Kila mahali kuna umeme na unawaka masaa 24. Lakini bado academic master anatembea na furushi la fimbo. Yaani kwamba kuna mtu nisipobeba, hata kama najua hazitumii, lakini asipozibeba hutaenda kusoma usiku, prepo uendi. Yaani umelipa ada na kusoma utaki, alafu unasema tukuombe. By the way tutaomba, ila kiukweli watakaofanikiwa ni wale walio na imani lakini walijituma. Wote mtafanikiwa. Najua baada ya kumaliza historia hii ya Yusufu tunakwenda kuanza upya, sio wanangu? Kuna ambaye anasema wewe maliza uende. Hapana, nitaenda, lakini lazima baraka za Mungu zibaki. Mungu anapotaka kukuinua mfanyakazi mwenzangu, anaweza akakuletea kihoja, kituko. Mama mwenzangu, Mungu anapotaka kukupandisha daraja, haijalishi hicho kiti ulichokalia sasa pale ofisini, pale nyumbani, unakipenda kiasi gani. Akiamua upande daraja kwa kuhama kutoka kulala nyumbani kwako ukaishi hospitali, ili mradi utapanda daraja, anakuondoa. Mungu akitaka uhame daraja ulilopo, hata kama umeridhika namna gani na unaona inatosha, inatosha, akiona yeye haijatosha na moyoni mwako umembeba, anakupandisha daraja jingine la juu. Ndicho alichomfanyia Yusufu. Sikia alichofanya Mungu. Sikiliza. 22. Baada ya Mungu kumuinua, mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa. Potifa alitia mikononi mwa Yusufu nini? Vitu vyote, mashamba, mali na kila kitu alichokuwa nacho. Anapelekwa gerezani, mkuu wa gereza anampa Yusufu vitu vyote, anaweka mikononi mwake mpaka na wafungwa. Nadhani unafikiria kwamba ungekuwa ni wewe ama ningekuwa ni mimi. Mkuu wa gereza amefanya hilo kosa la kiufundi. Eti tumeenda kukata miti wafungwa mahali, anaondoka na bunduki ananikabidhi, ananiambia Mary, hawa wafungwa nimekukabidhi na kuamini. I say, nitawaambia wale wafungwa, bunduki hii hapa, chagua kuokoa maisha yako ama kujipiga risasi, ila mimi naokoa maisha yangu. Ni mfungwa gani, ni mkuu gani wa gereza anaweza akamkabidhi mfungwa funguo za gereza? Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na Bwana, amejihakikishia hana hatia yoyote katika hiyo kesi. Na alipofika gerezani ya kuendelea na kulia, akitafuta mashauri, anauliza mfungwa huyu, anauliza mfungwa huyu. Alichokifanya Yusufu ni kimoja. Alipofika gerezani akasema, ninakwenda kujihusisha kuwafanya kuwa wanafunzi. Akaanza kukaa na wafungwa, anawauliza kesi zao, wakishamjibu anawaombea, wanasamehewa, wanafunguliwa, wanaondoka. Wakienda huko wanatukuza jina la Mungu. Yusufu anabaki. Wakati utakaa katika gereza lako mpaka wafungwa ambao Mungu aliandaa waokolewe.
Ukatamka mbele ya mwenzako. Watu wenye matusi, watu wenye midomo miepesi kutamka matusi kwa wenzao. Watu wenye midomo miepesi kutamka laana. Mtoto mmoja aliitwa na mama yake mbwa. Mbwa wewe. Sasa watoto na wao watoto wa siku hizi ni wavumilivu. Yeye anajiuliza alafu anajijibu, anasema okay, mimi mbwa. Kwa hiyo kuna mbwa mama na mbwa baba.
Kuna mama na baba.
Yaani akina mama hata mnaofuatilia, unapomtukana mtoto wako tusi la wanyama, anajijibu kwamba yeye ni mnyama mtoto, kuna mnyama baba na mnyama mama.
Yaani mama hata mnaofuatilia
Mungu anatamani katika kambi hili tunapokuwa tukiendelea nalo, ujiulize wewe ukiwa gerezani, unapokuwa na hasira, unapokuwa umeonewa, unapokuwa umesingiziwa, unapokuwa unanyanyaswa, kwa sababu kuna unyanyasaji mtu anaweza akafanyiwa mpaka akajua hapa ninanyanyaswa. Aidha ni kwa sababu ya uyatima wako unanyanyaswa, aidha ni kwa sababu ya ugonjwa wako unanyanyaswa, aidha ni kwa sababu ya umaskini wako unanyanyaswa, aidha ni kwa sababu ya ujinga wako unanyanyaswa, aidha ni kwa sababu ya kunyanyaswa unanyanyaswa. Yusufu hakuona hicho kuwa ni kitu cha muhimu kwake. Akiwa gerezani aliendelea kumtumikia Mungu na kumwamini. Ninapomalizia, natamani nisome maneno haya hapa. Natamani nisome maneno haya ili uelewe, unapokuwa unapitia changamoto yako, usifanye haraka sana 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 ya kutafuta suluhisho. Sikiliza taratibu, unaendelea katika hiki kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 222. Taratibu Yusufu alipata kibali machoni pa mkuu wa gereza na hatimaye alikabidhiwa wajibu wa kuwa mwangalizi wa wafungwa wote. Sikiliza, ni sehemu ile aliyoitekeleza akiwa jela. Uadilifu wa maisha yake ya kila siku na huruma zake kwa wale waliokuwa katika dhiki na fadhaa ndiyo iliyofungua njia kwa ajili ya mafanikio na heshima yake ya baadaye. Kila mwali wa nuru tunaowaangazia wengine, sikiliza, narudia. Kila mwali wa nuru tunaowaangazia wengine unaoakisiwa kwetu sisi wenyewe. Kila neno jema na lenye huruma linalosemwa kwa mwenye huzuni, kila tendo la kumfariji anayeonewa, kila zawadi kwa muhitaji, kama inatokana na nia njema, itakuwa na matokeo ya baraka tele kwa mtoaji. Kesho tumekubaliana tutatoa, na nilisema leo ni siku ya maombi pia. Tutakapokuwa tukitoa kesho, kila tendo jema linalotolewa kwa Mungu ni kivuko cha kuvuka kutoka kwenye gereza lako.
Amina.
Kila jambo zuri utakalolifanya kwa mtu fulani ndiyo ngazi ya kupanda kutoka kwenye gereza lako. Kila kauli nzuri unayoitamka kwa mwenzako inasikitisha sana, na wakati mwingine unaweza ukashangaa tunatamka kauli mbaya tukitamkiana sisi kwa sisi, watumishi kwa watumishi. Tunaweza kugafirika na hasira ukamtamkia mtumishi mwenzako kauli mbaya. Biblia, maandiko haya ya Nabii Ellen White anasema kila mwali wa nuru unaotoka kwako kwenda kwa mtu mwingine unakuaksi na wewe pia. Unaaksi kwako. Kila hatua nzuri ya mafanikio utakayomtendea mtu ndio funguo za kutoka katika gereza lako.
Bahati mbaya sana, wengi tumegonga vifua na kuambia wenzetu atakujua wewe ni nani. Mimi ni Mary. Sina haja ya kukutisha unijue mimi ni nani. Ninachotakiwa kukuambia ujue nani ni nani, natakiwa nikuambie ujue Yesu ni nani. Hilo ndilo neno unaloweza kusema nikakaa chini nikusikilize ikiwa sijawahi kusikia habari ya Yesu. Rafiki yangu, jioni ya leo, wakati mtumishi wa Mungu Pastor anakuja hapa mbele, ninakusihi sana, ninakusihi sana. Leo tutaanza mapema kwa sababu tunaomba, tunataka kwenda kuomba. Wengi tumekosa miali ya nuru ya baraka zetu kwa sababu ya matamko tuliyotamkia watu. Unamwambia mwenzako ukimaliza we form 4, mimi nitamaliza chuo kikuu. Unamwambia mwenzako ukifaulu hesabu wewe, ukifaulu wewe, tena mpaka mnaweka hela. Hiyo hela kama unayo kesho utaleta, tutaweka kwa sadaka ya kambi. Yaani unaweka mpaka hela. Ukipata A temu hii, basi hiyo hela utachukua. Unamwambia mwenzako, nasikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, siku utakayoacha wewe kuvuta bangi, wewe. Yaani maneno ambayo hayainui moyo wa mtu. Yusufu akiwa gerezani, mzee wangu Kazagata, alijifunza kutamka maneno ya baraka. Wewe ni kiongozi wa taasisi, una mzigo mzito mno wa kubeba mwenyewe na wa kubebeshwa. Kuongoza wafanyakazi takriban 50, sina hakika, lakini nadhani mnaweza range ikawa hapo, wenye mitazamo tofauti. Pastor Kikiwa, unaongoza wanafunzi, nimesikia ni kama 600 wanaelekea 700 na wametoka. Yani wanafunzi hao ukiwaweka mara mbili na wazazi wao, vichwa vya wazazi wao 600 utaona una vichwa vya aina gani hapa. Na hivyo ili waweze kupata miali ya baraka kutoka kwako, lazima ukubali kutamka baraka kwa mtu. Kutamka baraka kwa watu ni siri kubwa sana ya mafanikio. Taasisi inaweza kuwa ni baraka, taasisi kama taasisi, lakini kama wafanyakazi hawana matamshi ya baraka, baraka ya Mungu itazuiliwa na watu. Familia inaweza kuwa ni familia yenye baraka kule nyumbani, lakini kama wazazi hawana matamko ya baraka, watazuia baraka za watoto wao. Watoto wanaweza kuwa ni baraka kule nyumbani, lakini kama maneno ya baraka hayatamkwi midomoni kwao, watazuia baraka zao za watoto pale nyumbani. Baba anaweza kuwa ni baraka katika familia hii, lakini kwa sababu hana maneno ya baraka kwa watoto wake, atazuia baraka za watoto. Mama anaweza kuwa ni baraka kwa watoto wake, lakini kwa sababu hana maneno ya baraka kwa watoto, anazuia baraka za watoto wake. Mshiriki kwa mshiriki, twaweza kuwa ni baraka katika hilo kanisa, lakini kwa sababu midomo yetu haina maneno ya baraka kwa wenzetu, tunazuia baraka za washiriki wenzetu. Kwaya inakuwa ni baraka mahali fulani, lakini kama waimbaji hawana maneno ya baraka, wao kwa wao wanazuia baraka za kwaya, na matokeo yake tunabaki kusema ivumayo haidumu. Kwaya inainuka mwaka huu, unaipa miezi 9 tu, tunasema ni moto wa kifuu, ni moto wa mabua. Kwa nini ndani ya kwaya nzuri kama hii ya Galilaya na nyingine siwezi kutaja zote kwa majina, mnazuia baraka zenu kwa sababu hakuna maneno ya baraka midomoni mwenu? Jioni ya leo, ikiwa unahitaji kufungua gereza lako, ninakukaribisha sana uwe miongoni mwa wale wanaotafuta baraka kwa kuwabariki wengine kwa maneno. Kuwa na mdomo mzito kutoa maneno ya laana, uwe na mdomo mwepesi kutoa maneno ya baraka. Huwezi kupokea baraka ambazo hautoi kwa wengine. Huwezi. Pastor Mding, natamani kuwaita watoto tena na watu wazima. Ikiwa umehisi umekuwa kikwazo cha baraka, umekuwa ni kikwazo cha baraka, umeisababisha hata Kitungwa imekaa katika gereza lake, Hata sasa bado hawajui form 4 ya mwaka huu itakuwaje. Ni kwa sababu kuna watumishi fulani hawajawahi kuitamkia Kitungwa maneno ya baraka. Na unakiri moyoni mwako ya kwamba unahitaji neema ya Mungu, unahitaji faraja ya Mungu. Pastor anapokuwa anaimba, nikualike leo ni siku ya maombi. Wote tunaojisikia kukimbilia kwa Yesu atufundishe maneno ya baraka, tutasogea hapa mbele. Sijajua Pastor Shayo anakuwa wapi na hajatubariki kwa ombi, lakini basi bado tutaomba. Ikiwa unahisi moyoni mwako, hata kule nyumbani wewe unayefuatilia, ni mama ambaye umekuwa ukiwaita watoto majina ya laana, baba ambaye umekuwa ukiwatamkia watoto wako laana, kaka ambaye umekuwa ukiwatamkia wadogo zako laana, dada ambaye umekuwa ukiwatamkia wadogo zako laana, kijana ambaye umekuwa ukitamka laana, hata wengine tunajitamkia wenyewe laana. Na unasema katika siku ya leo ya maombi, ninahitaji kuingia katika maombi, katika huduma ya maombi, ili wote tuweze kuwa na amani na baraka zetu, tutoke katika magereza yetu. Rafiki, simama katika miguu yako. Wakati mwingine, binti yangu, kijana wangu, mtumishi mwenzangu, mfanyakazi mwenzangu, mwanamke mwenzangu, mzazi mwenzangu, umejikuta kuna wakati unatamka laana pasipo hata kutarajia. Labda ni kwa sababu ya changamoto ya malezi. Umekuwa ukiwatamkia watoto wako maneno mabaya ya laana badala ya baraka. Na jioni ya leo, popote ulipo, unasema ombi litakapokuwa likiombwa, mimi nami niwe miongoni mwa watakaopewa funguo, watakaochukua funguo na kufungua gereza lao na kutoka na maneno ya laana yakome, na badala yake niwe baraka kwa watu kwa maneno yangu. Inawezekana wewe unasema hapana, nahitaji maombi zaidi, na unahisi unatamani kusogea mbele, hapa mbele kabisa. Jukwaa letu ni kubwa kabisa. Mchungaji Kikiwa atatusaidia. Unasema nahitaji maombi na sihitaji chochote, ninakuja huko mbele. Tunapofanya mduara wa maombi ya pamoja, maneno ya laana yatoke kwangu, nipate baraka za kutamka kwa watu, nifungue gereza langu litoke. Nikukaribishe huku mbele. Watu wanapokuwa wakiomba, wewe na mimi tunapoomba, usiruhusu hasira ikae moyoni mwako. Jua linaenda kuzama sasa. Usikubali hasira iendelee kukutawala, hasira iendelee kuutafuna moyo wako. Fungua moyo wako ili baraka za Mungu zitiririke kwako, ziende kwa watu wengine. Unaweza ukachukulia poa, ukaona kwamba si kitu, lakini anayekuita sio Mary mwanamke, anayekuita ni Yesu. Nimesimamishwa hapa tu kama kipaza sauti kusema maneno ya Mungu. Hapa mbele ni kwa ajili yako na yangu, na hata mimi nitashuka. Nahitaji maombi, nahitaji kuombewa. Kwa nini na wewe usije tuombe pamoja? Tumechoka. Binafsi nimechoka. Hata wakati mwingine nalopoka pasipo kutarajia, Pastor Kikiwa. Hata wakati mwingine ninapanga kutamka matusi. Hata wakati mwingine napanga kudharau. Hata wakati mwingine napanga kuona mtu si kitu. Jioni ya leo, kwa sababu tuko ndani ya magereza, magereza ambayo tumewekwa, magereza ambayo tumejiingiza wenyewe.
Uchungu na hasira mbaya ya kisasi imekuwa ikitawala. Unaweza ukazani unakuja kwa sababu uonekane unakuja. Ninataka nikuambie hivi, yaani kuja kwako hapa mbele pia ni funguo tayari. Yaani ulivyosogea hivi mbele ni funguo hiyo, ni utii kwa wanadamu. Ishara ya utii kwa wanadamu inarekodiwa hata mbinguni, na miale ya nuru ya baraka inakaa juu yako. Tulikuwa tukiomba leo, tunapokwenda kuhitimisha, najisikia tutaomba na watu watatu. Tuomba tu maombi mafupi mafupi. Natamani mngeelewa maana ya kitu mlichokifanya. Kuna mwingine anahisi moyoni kwamba laiti kijana wangu angesikia. Kuna mwingine anahisi laiti mama angesikia ujumbe huu. Kuna mwingine anahisi laiti baba angesikia ujumbe huu. Kuna mwingine anahisi laiti jirani yangu fulani angesikia ujumbe huu. Sikia nikwambie rafiki, Mungu anayesema na wote, kwa tendo lako la kusimama atasema na aliye mbali, ili mradi kama umesogea kwa kuhitaji. Pastor Kikiwa, moyo wangu unadhoofika sana, nafsi yangu inahuzunika na kuugua sana. Ikiwa liko jambo hujawahi kumwomba Mungu, nikukumbushe leo, ni kuomba Mungu akupe funguo utoke katika gereza ambalo uko ndani. Kwa mdomo wako, kwa mkono wako kuwagusa watu wengine, kwa kuingiza mkono wako mfukoni. Kesho tutakusanya pesa, tutakusanya nguo, tutakusanya sabuni. Ikiwa unahisi unahitaji kuhudumiwa na Mungu zaidi, usitafute mbali, hapa hapa Mungu atakuhudumia. Ninahitaji zaidi, na wewe unahitaji zaidi. Unahitaji hata mama ndo ahudumiwe kule nyumbani, unajua matusi ya mamako. Unahitaji baba ndio ahudumiwe kule nyumbani, unajua mdomo wa babako, tena hasa akiwa amelewa. Unahitaji kaka, unahitaji dada, unahitaji shangazi, unahitaji mume, unahitaji mke. Oh, Mungu uliye juu mbinguni, katika jioni ya leo, unyamavu unapokuwa unatawala, tuhudumie watoto wako. Mhudumie binti fulani, mhudumie mwalimu fulani.
Amen.
Tunajua Mungu yuko mwalimu hapa ni wa muhimu mno. Yupo kiongozi hapa shule ni wa muhimu mno. Yuko mwanafunzi hapa ni wa muhimu mno. Lakini shetani siku zote hutumia vitu muhimu kuvifanya kuwa vya ovyo. Pastor Kikiwa, karibu. Oh.
Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakuita Baba jioni ya leo kwa sababu wewe ndiye muumbaji wetu.
Amen.
Tunakuita Baba jioni ya leo kwa sababu unatupenda upeo kuliko wazazi hawa wa kimwili.
Amen.
Wazazi wa kimwili muda mwingine wanakata tamaa, wewe hukati tamaa.
Yes.
Wewe ni Baba ambaye hakuna mwanadamu ambaye umesema kwamba sasa huyu ni basi. Wewe ni Baba unayejali, unayevumilia. Ni Baba ambaye uko tayari kujibadilisha ukafanana na sisi ili utuokoe. Ndio maana ukaamua kufanyika mwili. Ndiye Baba ambaye jioni leo tunakualika. Fanyiko hili ninaomba Baba utusamee.
Amen.
Utusamee Baba, kwa sababu wakati mwingine hata tulikuwa hatujui. Wakati mwingine ni kwa sababu ya hasira, ni kwa sababu ya changamoto ambazo tunazipitia.
Amen. Amen. Amen.
Wakati mwingine ni kwa sababu ya mke huyu, ni kwa sababu ya mume huyu, ni kwa sababu ya mtoto Huyu ni kwa sababu ya hali ya uchumi.
Amen.
Baba, sababu yoyote isijalishe, lakini Baba tumekuja mbele zako.
Amen.
Tumekuja mbele zako kwa sababu tunafahamu ya kwamba wewe ndiye kimbilio letu, tena msaada unaopatikana tele wakati wa mateso.
Amen. Amen.
Yupo mwanafunzi hapa analia kwa sababu ya ndoa ya baba yake na mama yake. Baba, emu angalia machozi hayo, mfanyie muujiza, mfanyie muujiza, mfanyie muujiza, mfanyie muujiza.
Amen. Amen. Amen.
Yuko mama hapa analia kwa sababu ya mume wake.
Amen.
Yesu, ninakusihi, ninakusihi wewe ambaye ni muasisi wa ndoa, ingilia kati. Yupo hapa mama analia kwa sababu ya mume. Yuko baba, sikia Baba wa mbinguni, nakusihi makambi haya yalete badiliko katika ndoa zetu.
Amen. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wapo wazazi wanalia kwa sababu ya watoto.
Yes.
Watoto wamekuwa na tabia ambazo hata wazazi wanashangaa, na wazazi wengine wamekata tamaa. Baba, ninakusihi jioni leo, kwa sababu tumekuja mbele zako, ni ishara ya kwamba tumekubali ya kwamba hatuwezi, lakini wewe unaweza. Ndio maana tumekuja kwako. Ninakusihi, badilisha tabia ya watoto wetu.
Amen.
Wapo watu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Yes.
Wapo ambao hata sasa wanaendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo.
Oh.
Tena hata sasa wanainua mikono yao juu mbele zako.
Amen.
Baba, ninakusihi kila anayejitoa sasa kwa ajili ya kukuchagua wewe, kwa ajili ya kuambatana na wewe, kwa ajili ya kuokoka, ninakusihi kila anayeinua mkono wake sasa mpokee.
Amen. Amen.
Ikiwa unatamani kuwa sehemu ya wabatizwa, inua mkono wako sasa.
Amen.
Mahali popote ulipo, iwe ni kule nyuma, wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, unaweza pia ukafanya mawasiliano nasi kupitia comment hapo chini ya kwamba ninahitaji kubatizwa. Sikia, wakati tulionao ni sasa, hatuna muda mwingine.
Amen.
Sikiliza rafiki, muda wetu umekwisha. Huu ni wakati wa kumchagua Yesu.
Amen.
Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya yule dada anaynyosha mkono wake sasa.
Amen.
Nakushukuru kwa sababu ya yule kijana, yule mama, yule baba.
Amen.
Baba, ninakusihi kila aliyejitoa leo, fanya kitu.
Amen.
Siku ya leo iwe siku ya miujiza.
Amen.
Siku ya leo iwe siku ya miujiza. Siku ya leo na iwe siku ya miujiza. Iwe ni siku ya kupokea katika jina lako Yesu Kristo. Kila anayeamini apokee katika jina lako Yesu Kristo lile linalomsumbua, jambo ambalo ni mzigo katika maisha yake.
Amen.
Yesu, ninakusihi umpatie katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, wewe ambaye unayajua magereza yetu, wewe ambaye unayeyaona magereza yetu, tumesogea mbele zako Mungu wetu, watu wazima kwa watoto. Baba, tumekimbilia kwako, kwa maana wewe unatujua kuliko tunavyojijua sisi. Baba mtakatifu wa mbinguni, tumezuia magereza yetu kufunguka kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya maneno yetu, uchungu, hasira, kisasi, lawama, majuto, vyote Mungu vimejaa katika mioyo yetu, na tumekuwa wabinafsi kiasi cha kuhitaji haki siku zote. Mungu mtakatifu, katika jioni ya leo tusalimishe. Tunapokimbilia kwako, hujawahi kutuacha.
Amen.
Siku zote unasema, njooni kwangu ninyi nyote, ninyi mnaosumbuka, ninyi mliolemewa, ninyi mlio vifungoni. Bwana, tumekimbilia kwako. Unapojibu maombi ya watu wengine, tafadhali Yesu, wewe uliye na dhamana ya kujibu maombi ya wanadamu walio hai, walio na sauti, wanaoweza kuyaleta kwako, aidha kwa kuandika au kwa kuzungumza. Baba, sikia ukajibu.
Amen.
Baba mtakatifu, yuko binti hapa analia, analia kwa ajili ya mama, analia kwa ajili ya baba, analia kwa ajili ya kaka, analia kwa ajili ya dada. Yuko kijana analia, analia kwa sababu ya maisha ya nyumbani, analia kwa sababu ya mapito aliyopita, kwa kujua na kwa kutokujua, amesogea mbele.
Amen.
Yesu, yuko mfanyakazi amesogea.
Mtendakazi katika shule hii Mungu Baba, wote kwa sababu tumesogea, hata wengine yawezekana tumekuja ili isionekane tulisimama. Baba, kwa hatua hiyo fungua magereza yetu.
Amen. Amen.
Fungua magereza yetu Mungu, tukawe chanzo cha kuleta baraka, tukawe chanzo cha miale, miale ile ya nuru, miale ile ya mafanikio.
Amen. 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 Amen.
Baba, kambi hili linapokwisha Mungu, tafadhali sana usituache.
Amen.
Kila mmoja atakapotoka aone ametoka kwa kishindo katika gereza lake.
Amen. Amen.
Baba, tuachilie sasa mtumishi wako Mchungaji Mdingi anapohitimisha maombi yetu. Yesu, tunakusihi unganisha maombi yetu, maombi ya watoto wako waliosogea, hata kwa kupapasa, hata kwa kutapatapa, hata kwa kutamka neno moja. Tenda nasi tukaone, kwa maana tumeomba kwa jina lako Yesu, amen.
Amen. Amen.
Rafiki yetu mpendwa, mioyo yetu imenyanyuliwa na ikielekezwa kwako.
Amen.
Haja zetu tumeziweka mikononi mwako.
Amen.
Amen.
Maisha yetu tumeyasogeza ili yabebe katika viganja vyako.
Amen.
Amen.
Ule udhaifu mmoja ambao umetutenga na ukuu wako tumeusogeza kwako.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni, lile gereza jioni ya leo tufungulie mlango.
Amen.
Angalia kilio ambacho kimeliliwa jioni ya leo na watakatifu wako.
Mm.
Ninakusihi, ninakuomba, kwa sababu wewe ulisema njoni kwangu nyote msumbuliwa, nasi jioni ya leo tumejileta mikononi mwako.
Amen.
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 Tumekubali kusogeza haja zetu mikononi mwako.
Amen.
Lakini yawezekana yuko mmoja alisogea tu kwa sababu wengine walisogea wote, lakini ndani ya dhamiri ya moyo wake kuna jambo linamgusa ya kwamba ninatamani niliweke mikononi mwako. Ninakusihi nalo lipokee jioni ya leo.
Amen.
Amen.
Lakini yawezekana wako waliokataliwa, walinenewa mabaya juu yao. Mungu wa mbinguni, nao jioni ya leo angalia machozi yale.
Amen.
Amen. Amen.
Angalia kilio kile.
Amen.
Amen.
Yawezekana ni mwanafunzi fulani na anajitahidi sana, lakini kwa sababu akikumbuka maneno yaliyotamkwa juu yake yanamkatisha tamaa.
Yes.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni, mtie moyo jioni ya leo.
Amen. Amen.
Lakini iko familia ambayo inatusikiliza jioni ya leo, yawezekana haina amani.
Mm.
Mungu wa mbinguni, ninakusihi wapiganie.
Amen.
Lakini Mungu, yuko mjane mmoja, yuko mgane mmoja analia kwa sababu amenyanyaswa, analia kwa sababu ameteseka. Mungu wa mbinguni, kwa sababu ulisema wewe ni mume wa wajane, ninakusihi shuka ukamkumbatie kwa mbawa zako.
Amen.
Amen.
Yale mahitaji ambayo alitamani ayapate kwa mume wake, na kwa sababu sasa hayupo, ninakusihi Mungu wa mbinguni ukayabebe katika viganja vyako,
Amen.
Amen.
ukampatie sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo tunanyamaza kimya. Ngoja tuziruhusu mbingu zitende sawa sawa na mapenzi yako. Yote tuliyoyaomba, ninakusihi Roho wako Mtakatifu akayafungamanishe na yakawe ni manukato safi mbele ya kiti chako cha enzi.
Amen.
Amen.
Na mwisho wa yote, ninakusihi yajibu sawa sawa na mapenzi yako, ili utukufu, heshima tukakurudishie milele na milele.
Amen.
Amen.
Hili ni ombi letu, na kila mmoja mwenye imani ya kwamba alilolileta mikononi mwako utamjibu na utampatia kadri ya sawasawa na mapenzi yako. Kila mmoja na asifu akisema amina.
Amen.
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 Amen. Wale tuliojitoa kubatizwa kwa kunyoosha mkono katikati ya ombi, tutazunguka huku nyuma wakati wengine wakifuata maelekezo.
Asante sana, tumefikia mwisho wa ibada yetu jioni ya leo, na wanafunzi wote pamoja na wageni.
Watakuwa wakitupatia wimbo hapa. Karibuni Warriors kwa wimbo wakati tunaelekea kwenye maeneo yetu ya kupata mlo wa jioni.
Mwokozi siku zote yalihubiri. Walipojipima kwa Yesu walijiona wanyonge. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala. Aliishi maisha matakatifu wala hakutenda dhambi. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala, maisha matakatifu wala hakutenda dhambi. Yaliwabariki wengi, alimpendeza Mungu na wanadamu akiwa duniani. Maisha yake hapa duniani yaliwabariki wengi, alimpendeza Mungu na wanadamu, chukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala, hakutenda dhambi. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala, wala hakutenda dhambi. Aliuchukua ubinadamu akaishi nyumba ya seremala, aliishi maisha matakatifu